Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
Alafu huyu usitumii kitamba, kuna kitamba ingine iko hapa, sijui.
Yeah, yoga na kitambaa specific.
Kuna kitamba ya huyu.
Special, eh?
Tulifika hivi jo. Hatuko express. Mpaka ilikuwa na kale kama I'm held hostage. Niko like
Help.
Roman nikuweke wapi? Anyway, I mean, anyway.
But usinipatie your whole thoughts without hearing the whole video.
Okay.
Like a significant point. So up to here.
Mwaf.
Mr. Pittsburgh.
Mwaf. Mimi hata naangalia si kuna jamaa alisema anaogopa kuangalia kamera, sijui nini ulibedi.
Yes, ever since uibe zile kamera zingine, hawaangaliagi kamera.
Mi naangalia
At you've been giving Mtupe Msanya vibes.
I don't know.
Everyone knows him. History ya Sawe ilikuwa from SuperSport to ESPN to TNT Sports to every other sport to Japanese, Chinese, everyone reported that. You put him in the same breath na Njwanga.
Hata Wahindi.
Si kwa ubaya, but na respect Mbavu, na respect Mbavu, but for Obinna ni msee yuko kwa hii busy yetu, si ndio?
Ni kweli. True, mwaf. It is what it is.
Ye mwenyewe saizi akiwekwa kwa the same breath na msee ameanza kudo content jana atajam. Iko Nini.
Eko
Iko Nini.
Iko
Nini.
Episode 656, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Yes sir.
Yep.
Yeah.
Yeah, na sijui wiki zenyu zimekuwaje? Have you gone through anything that's interesting?
Mm.
Eh? 'Cause ilikuwa when?
Mm.
Ilikuwa on Thursday. Nilikuwa naishia masai za Mlolongo. So but nilikuwa nafaa kupick up msee fulani masai za Inda. So nikienda hivi jo nastopishwa na karao jo. Nikaona nimestopishwa. This is the second time nimekuwa stopped.
Mm-hmm.
First time nilistopishwa jo nilikuwa na drive bila license.
Mm.
Unajua license number whatever, you know?
Mm.
License, yeah, number plate.
Plates.
So nilikuwa na ile namba ya nini but sikuwa nimei display vizuri.
Ya port.
Although hata hufai kuitumia, unafaa kuwa unatumia the physical thing, eh? But makarao kuachia. So this time nastopishwa na karao nashinda like what the fuck is going on? Kumbe saizi hizi raya zimepatiwa ziko na ile shit jo. So the first thing nikaangalia ni sijai change sticker ya insurance. So nikaanza kujitetea, niko like niko nayo kwa simu, wacha niitafute.
Mm.
Karao kako like, usijali, hiyo nimeangalia iko. Shida ni driving license, nipatie nini ID number. Nikampatia ID number. Akaicheki akaniambia, unasema namba ya mwisho ni ngapi? Ni 5 ama ni 8? Nikamwambia 8. Akaseti 8. Akaniambia hauko, hauna driving license. So alafu akishasema hivyo, ashaita mwingine jo. Huyo mwingine tena amekuja jo.
Kujia.
Sasa hizi raia ziko like, leo ni siku yetu ya kukula.
Kujia maapush.
Mnofu.
Yeah. So nikianza zile za mpaka ikabidi nikabuy bundles.
Mm.
Kwa sasa lazima niingie NTSA mimi mwenyewe ni check.
Mm.
So naenda pale kwa NTSA na check. The first thing unaona ni no driving license found.
Mm.
Na cheki.
Mm.
But hapa chini unacheki kuna provisional driving license. So of course nikamwonyesha kuna provisional, nikamwonyesha inaonyesha hii provisional yangu inaweza run till June
Mm.
Mm.
2026.
Mm.
So acha hii raya juu ni turn. Hapana, provisional ni ya kutoka nayo hapo ukienda pale.
Mm.
Inaisha, ulichukua lini? December.
Mm.
December unachiki mpaka na account na fingers. January, February, March. Iliisha March.
Mm.
Wewe sasa lazima ujue hii fala ingine. Sasa fungua mlango, akaingia ile story ya ndaye. Unajua vile uudhi kwanza.
Mm.
Mm.
Hiyo kuingia kwa ndaye.
Mm.
Sasa hapa nikajua hapa tu lazima sasa niingize story za media. Nikamwambia unajua mimi kama mtu wa media, unajua siwezi
Mm.
Iko Nini.
vunja sheria.
Mm.
Siwezi vunja sheria.
Mm.
So kile unani sasa unajua kushinda, niko like, mimi ni mtu wa nini? Nakwambia mimi nakuaga hapo nje nikiambia watu dangerous driving ni mbaya nini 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 nini.
Mm.
Baadaye inyiti rada.
Mm.
Mm.
But ule mwingine akakuja akasema sasa mnaenda station kufanya nini nini nini.
Mm.
Kaambia hapana, mimi unajua sasa vile nimesema siwezi vunja sheria.
Mm.
Mm.
Bado nikapultiwa kama mtu wa media siwezi vunja sheria.
Mm.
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 So at some point ndio nikanotice akasema huyu ni mtu wa media.
Aliambia huyu mwingine, I think waliongea some Africa warea ni some Kenyan language, I don't know, but nisikia "Na, media Kaambia enda tu."
Najua tiaji ya
Nikatoka tu poof, nikaishia kwa alikuwa najua walikuwa na dai bribe. But hiyo provisional inafaa kuwa 6 months, like ukienda it's actually 6 months.
6 months. Yeah.
But somehow hizi raya zilikuwa zinachukua, alafu unajua ni ilikuwa like Thursday, then a very long weekend, so they have you by the nuts, eh?
Yeah.
Oh, yes.
Yeah, 'cause nilikuwa nashindwa kwa nini all of a sudden there's a sting to check. But one thing nilishtuka ni hiyo siku hizi wana check tu nini, eh? Like just ID number,
Yeah.
Mm.
number plate wanacheck kuangalia kaina iko na yeah, kama iko registered na kama iko na, what is it called, like insurance.
No, kama iko registered.
Mm.
So insurance hata si, hako waliniambia tu live hapo watu need, but cause insurance nishaiharasiwa nikiwa airport. Walikama wakacheck wakapata iko printed, alafu wakaanza kunitolea hizo za ovyo, so nani tu kuiprint niiweke. Unajua ni hizo.
Na more, to be honest, I think 2 weeks ago, ile time ya height ya ile tukimangiwa, kuna siku nilikwambia su print tu insurance uweke.
Yes.
Yeah.
Yeah. Hiyo najua.
So nakumbuka sasa
Kasema hata tukipitia petrol station fulani hivi nitaprint alafu tuweke.
na print niweke hajaeka.
Nimekuwa nikisahau, but I think by the time wasana watch nitakuwa nishai print.
Mm.
Kwa sasa sitaki nini. The only thing sasa ni hiyo driving license.
Yeah. Mm.
Apparently unajua nililipia smart, sio smart driving license.
Mm.
Na ukishalipia inafaa kukupatia date.
Mm.
But so by December ikunipatia date. Alafu unajua vile vitu happen, you just forget about it.
Mm. Mm. Yeah.
So sijairudi tena. So mpaka saizi sijapatiwa na nini yangu ina expire June. So now I have to now actively I have to look for a siku ya
Mm. Mm.
Na we mwafu, ngoja kwanza, unless your website ili change since nikuwe hapo.
kwenda kuchapa.
Saa zile umelipa, mtu select date, inakuonyesha inakuonyeshaga red, red, red zile ziko alafu kuna ile itakuonyesha green, green,
Yeah. Hiyo time haikuwa available, I think.
Mm.
mali unaweza chagua.
Mm. Mm.
Alafu unachagua kwanza, mtu chagua area unataka, kani
Yeah.
Mm.
Kanairo uzachagua either Indamu, uchague ile ya pale nini
Yeah.
Upper Hill.
ya Upper Hill huko.
Mm.
Alafu hata walitoka pale Upper Hill, siku hizi wage side ingine ya inaitwaje, but hiyo area tu ya Upper Hill tuseme tu, but then unachagua date, unaona yako
Mm. Okay. Mm. Community hapo.
Ili walikataa.
haikupa inakuselectia automatically.
I don't know what happened. Ninakwambia hiyo time, hiyo December haikuwa ina work.
Mm. Yeah, 'cause mi nakumbuka hiyo site inakuwaga na mashida mob.
Ah, true.
Inakuwaga tu na mashida mob. Kuna time mi nikienda kurenew yangu haikuwa inanipatia option ya kurenew for one year. Kamekataa kabisa.
Yeah.
3 and above. Then nikayawacha for some time and then nikilogin tena ndio inanipatia hiyo option ya kunini one year.
Oh. Yeah.
So kuna time hiyo site waga smart naye bado sija apply.
But hiyo smart, eh? Oh, 'cause hiyo smart ilikuwa ina come to for 3 years.
Mm.
Hiyo ilikuwa nikiapply kwanza, nikiapply round one nikakaga 3 years bila, alafu saa round two ndo nikaendaga nikaipata,
Mm. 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 Mm.
Yeah.
mara picha ijatokea poa nini.
Yeah. So me that ilikuwa like the most interesting thing imenihappen ya hii wiki, but baadaye of course nikabaki nimechapa trip ya kwenda masai za Mlolongo, which was also interesting.
Mm.
So tu hizi nini za Kenya tu, like barabara.
Mm.
So kuna pale nilipiga like the wrong turn jo, alafu sasa ushaangalia na traffic ya ile the non expressway traffic ya Mlolongo, zile matrela.
Uko kwa mlolo.
Nilipitishwa, jo, nilikuwa kwa Mlolongo lit. Ay, nilipigishwa na hizo machochoro fulani na mse wa boda jo, nikienda kutafuta expressway. Ushaingia kwa expressway mpaka kwa thank you corruption, cause unajua nasaidia Uhuru.
Thank you, China man.
Nilibaki nimebambika mbaya jo.
Sisi I think wiki zetu zimekuwa tu ni rain, trapped by rain here, trapped by rain, sijui wapi. Ndivyo nilikuwa na explain ya nani, I think tumepatana na Robo around side za Ngara tukuja hivi.
Pale Globe.
Mr. Bunny Hop. So
Hii kitu ya nini ya naitwa nani jo, kitu ya robo ni vile tu umesema, according to database ya si juu inakaa hii website haikuwa ina work. Sijalipa na nililipa, sijua nililipaga 30 50 na cheki hapa inaniambia pay, sijua payment. But hii ni driving test application, of course hiyo nililipaga jo.
Mm.
So hapa ni interim, so inakuwa ni hapa inafaa kuwa ni nini jo? Hapa nafaa kuapply nini? Nacheki hizi vitu waga ni upuzi kabisa.
Ama ni report issue.
Si, But silidivelo ilitoa nini? Invoice.
Sinakwambia sasa hapa pending appointment. Unacheki pending appointment interim. Sinacheki. So pending appointment.
Download.
So ukifinya download haikuletei story za appointment, you see.
Na brother, hii picha unakaa kama ule nani anaitwaje?
Wanugu.
Wacha nugu. Kuna ile Alien versus
Sasa wasatashindwa ni picha niko na dread, so juu ya
Versus
unakumbuka?
privacy reasons siwezi onyesha.
mankind ama?
Zile hizo movie waga ni kadhaa. So kuna moja ilikuwa ni Arnold Schwarzenegger akifight hiyo alien imekam.
Terminator.
Wacha Terminator ile kitu na Predator.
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 Mwa hapa nakakaa Predator jo.
Oh, ile. But I don't know, man. Kwa hii whatever. So I think nita show up tu kwa hizo places tu.
Yeah, wacha tutaiangalia.
I think I'll just show up because hapa nikiangalia number, because I think hata nilipigia madha, because after ni stop show na makara, unajua uko like ama mbanga watashinda wakinisumbua. So nilipiga nikaulizwa madha, nikamwambia like nililipaga lakini sijaiitwa appointment. Akaniambia tu wewe enda tu uchukuliwe. So I think nikienda hopefully nitapata mtu hayakuamka kwa the side of corruption, kwa sasa itabidi nikuwe corrupt tena ndio nipate.
But uligenerate invoice, eh? Ugenerate invoice alafu unaisave ama ukilipa any payment ukimake.
I don't think niligenerate, but niko na hiyo one of things about mimi ni mukip nini zangu zote hizo M-Pesa, so niko na the M-Pesa message hiyo ya NTSA ya 3050, so maybe nitakuwa nimenini.
Oh, transaction. Okay. Hiyo iko good enough.
So ilikuwa hiyo ndio, that was my, what is it called, like my Thursday. It was an interesting one, eh?
Okay.
But kabla tuende kwa Ian Mwafe, unajua lazima tuinterrogate vitu vizuri, eh?
Yeah.
Mlolongo ulikuwa unafanya nini? Na mimi we all know nini uendelea Mlolongo.
Unafikiria nilikuwa nimeenda? Mimi nilikwambia jo, I'm an innocent man. Siku hizi I don't.
They all say that, eh?
I'm a decent man from the city
Yeah.
Ian, they all say that, eh?
of demons.
Anataka kusema watoto wamepanga mlolongo.
See? Yeah. Siku hizi naweza sema nini? Siku hizi naweza sema what man, I don't go hunting out there, man.
Yeah.
Najua vile kuhunt inaingiza watu kwa shida siku hizi. Siku hizi I'm a domestic animal. I'm tamed. I'm not wild anymore.
Hiyo ngoma lazima ikuwe theme song yako basi Mwafu. Ama hujui?
Gani?
I'm a decent man from the city of demons.
Yeah.
Haujui?
Yeah.
None of you guys.
No.
Ni ngoma na?
Hiyo ni?
Si tuambie je?
Hai, si artist mnaweza jua.
Tuambie sasa.
Yeah.
Kuna msee fulani alitoa ngoma TikTok inaitwa I'm a Decent Man. Huyu msee ni the total opposite of what a rapper looks like.
Yeah.
Like zi ni kamsee fulani ka black kanad fulani.
Nika white boy fulani kwani? Yeah. Yeah.
Lakini ngoma ilikuwa popular, yani like the whole of TikTok. Ndio nikisema nilikuwa nafikiri mnajua.
Yeah.
Hiyo tuliakaje jo?
Oh. Kitu moja kafani na mimi ni TikTok, especially mi wife ndo nichanuaga juu ya TikTok.
Is it?
Ngoja.
Rarely sana mujipata TikTok.
Ngoja niwaonyeshe.
Waga ni one of those. Kwa sure hata copyrightiwa?
Mtaona mse mwingine? Eh?
Yeah, hata yeah.
Ah, ah. 'Cause kila mtu, yani ilikuwa story kila mtu alicover from all the podcasts from Joe Budden.
Oh, ni kitu ilitrend.
'Cause mse mwenyewe ni the opposite of what you think a rapper looks like.
Yeah.
Yeah. Alafu anyway, nitawaonyesha tu muone. Hata si lazima.
Unaona kama mi na Ian hatukuiona hizi zile zilikuwaga TikTok live zile za saa 8 usiku, nakumbuka Ian?
Zile za tap tap screen.
Za tap tap mpaka zikabaniwa. Zaka alikuwaga nasikia yuko hapo na boxer imeandikwa
Kwambia
Cause
Superman.
mi nishaingia na account name yangu jo.
Ndio mse.
Karibu Thiongo, karibu Thiongo, karibu Thiongo, karibu ya Thiongo.
Aya, mwafu ona huyu mse. Ona huyu mse.
Ala,
In fact, wacha nianze tu from the beginning uone.
amevaa
I'm a decent man from the city of demons.
la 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 la.
Niggas be scheming, niggas be shooting. Senseless violence, really so many reasons. Mental health reasons, financial reasons.
oh, this man working here.
To be real, shouldn't love this city, but I love this city.
The city, but I love the city. Whoa.
Mse anakaaje mwenye amebamba zake hivi?
Eh?
Hebu kwanza nione sura.
Mzee
Ana
Yeah, but anakatuka fulani.
anakatuka mzee fulani kwa street.
hebu
Mse anakaa gamer, si ndio? Si gamer.
la la la
Lakini
Nilikuwa nafikiri mmejua hiki.
la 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 la.
So kila mtu alikuwa na
amebakisha tu, amebakisha specs
Oh, ndio
na hood inaitwa Mlolongo.
Anakaa kama mtu unaweza
Aya, alafu ali release on 7 7.
Amesha yeah. Mpaka kuna part 2 saizi.
Ali release.
Haraka ni kama mtu uzampata maybe pale Kilimani ama Parklands. Ametoka kwa Kamola hapo, ametoka kubuy bread.
Alafu yes.
Niggas be scheming, niggas be shooting.
Yeah.
Shooting.
Okay.
Oh.
Niggas be walking down in Mlolongo
Questionable neighborhoods with no license.
Decent, decent, decent working decent man working here.
with no license, so they cannot be traced.
But hey, so nyi mmesema hamko na anything interesting because we can move.
Mi wiki yangu nini? Juzi. Kuna juzi juzi hapa.
Tuesday.
Ilikuwa ni siku gani hiyo? Tuesday. Ile mvua. Hiyo mvua mali ilinipata. Kuna mali nilienda asubuhi kwa Lower Kabete, trip ilikuwa 45 minutes.
Kwa wenyewe.
Kurudi jioni nilipiga 3 good hours.
Yeah.
Yeah, 3 good complete hours.
From where? But huko ni from West, si ndio?
Hiyo jam ilikuwa imelock mbaya jo. Alafu najua GZS ukiwa ndani pia. Ian anajua hiyo kazi. Mwafa ashafanya hiyo kazi.
Mi ndio sijaba bado
Assassin wewe ndio umebaki tu. Tutakuintroduce kwa GZS.
Hiyo ndio time Robo kudrop tao kukinyesha. Because you have a duty.
You serve a purpose.
Yeah.
Demystify.
Kuna time napanguza side mirror na windscreen at the same time. Mpaka ati hiyo shikilia hivi, usiwipe hii, wekelee tu kapepa hivi. Alafu hiyo usitumie kitamba. Kuna kitamba ingine iko hapa sijui.
Yeah, you are na kitambaa specific.
Specific special,
Kuna kitamba ya windscreen. Tulifika hivi jo. Hatuko express. Mpaka ilikuwa na kale kama I'm held hostage. Niko like,
Help. Like
Robert Nusa nikuweke wapi? Anyway, I mean, anyway. Anyway.
afadhali mvua.
Anyway.
But hiyo kitu inafixiwa. Wacha tuifix. Nilipata solution kidogo inapambana nayo. But sasa nataka iwork a bit faster.
Okay.
Oh, okay.
Itakuwa ina clear.
But nilikwambia wachinku washa come up na ile unaweza nini?
Yes, ulikuwa uniwaie kitu fulani brother.
Unaiset tu nini? Yeah.
Yes.
Yes.
Na ni tu kuget mtu anatoka.
And actually, because now in the previous episode we were talking about El Nino. And inakaa hii shida itakuandama for a very long time this year. Yeah.
Wacha kitu ikuje jo. Alafu tu upgrade tu.
Yeah. Okay.
Yeah.
So ilikuwa siku yako. Ian, anything interesting?
Mimi niliambia sijui I'm surviving throat cancer because of going down.
Oh, okay. Okay. Yeah, hii raha jo. So kumbuke Monday.
I was also
Robo kumbuka Monday.
Acha nike kwanza chai hapo.
Monday. Weka chai kando jo. So Monday, Ian ashatuma text. Siwezi kuja. Unajua ile unaweza soma text na sauti ya mtu.
Yeah.
Siwezi kuja, niko na tonsillitis na niko na mpaka natumia dawa. Nacheki. Alafu ilipata straight after study ilitoka majuu that kukula nyese ina cause throat cancer ja. Hii raya, like study imetokea leo, a few hours later, this dude has sijui tonsillitis.
Can barely talk.
Kula ni kukula sehemu nyeti jo.
Just type.
Yeah, jo.
Bro, you've been going down and licking that thing, eh?
Yeah, jo. This dude has been, imekuwa hapo iko
Eating and chewing and sucking on it like the world is coming to an end, eh?
Ndio niliandikiwa take fluids.
Yeah, so ilikuwa hivyo. Ila ya haikuja alafu
Kumbe nilimpoteza Monday, alafu alikuwa ameweka kisiri.
alikuwa anasema hiyo ati tonsillitis. Yeah, go like this dude. Tonsillitis gani? Ila ilienda tu kwa daktari, daktari pima cancer. Pima yote. Inaambiwa you okay. You can go home. You go no. Yeah, I've been licking some things.
Kumbe the guy has been downtown, eh?
Downtown.
Downtown.
Just coming up for air and then going.
Yeah.
Alafu najua
Ati the only place you're allowed to drown, eh?
Yeah.
Yeah,
Pia mi nililearn pia nani Roboko kwa boda ya Bunny Hop.
Oh.
Oh, okay.
Yeah.
Yes, unajua bunny hoppers, eh?
Yeah, wagani?
Wasa wanapenda walami, mademu walami.
Watu wanapenda mademu wa damu.
Yeah, sasa unajua, yeah, inaitwangwa bunny hopping.
Wanatoka bunny hoppers.
Yeah.
Yeah.
But the real bunny hoppers ni Ian.
Ah, zizi.
Si ndio hata tulisema.
Tulimdiscuss hata.
Nasema.
Muli discover?
Tulidiscuss na yeye.
Yeah.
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 Tulikuwa hapa tuna discuss na yeye.
Nama.
Yeah.
So tulidiscover hiyo ni bunny hop, alafu unajua Zack pia shatoa zingine, niko like damn.
Amerika.
Ukashindwa you are alone, eh?
I'm the only one keeping it able.
Mwavu ni samabani.
Ni hizo je. I'm the only one. Hapa niko like yeah.
Ngoja December.
So the only person yule ana survive tu ni Robo.
Poa.
Mi nawambiaga kama as the 6 foot of pure dark chocolate, eh?
Azi, wewe. Hapana.
Mi ndo na keep it local, unaona?
Hapana.
Hawa Zack huko, Ian huko, Mwafu Samabani. Ndio maana Disemba ikifika niga tumuoni, jamaa busy. Alafu kuna gaile wanaitaga summer break. So unajua hapa katikati Julai hapo utamuona pia yuko busy busy. Mwafu tunasukam fanyeni episode na kama. Kumbe kuna wale ukujaga yuko Dubai.
Ako Dubai.
Wakuja.
Unajua vile saizi Dubai ni serious nyinyi. Hiyo nchi unatuma message, I'm okay. Unakuja kupigiwa kaka, why are you saying you're okay?
Ay, ay, ay.
Have a blast, eh?
Unabaki baki umerushwa ndani.
Ay, ay, ay. Yaani mi peke yangu, ay, kweli jamaa jo.
Ay, wapi? White chocolate.
Yeah,
Ay, Robo, I can't trust you as far as I throw you. No.
Mof?
Hapia mi sikutrust. Hizi trip zote za walami.
Yeah, si ati usiangalie hiyo side.
Bado.
Ira yoga na trip zingine za walami jo.
Yeah.
Like, yeah. Mara iko nini, iko Amsterdam, mara iko mpaka Spain. Wako ikituambia jo, niko napita pale Santiago Bernabeu.
Ati unajua ukitoka Banabu.
Santi,
Uko tu hapo ni Santiago, Santiago. Yeah?
Eh.
Wewe tunakujua eh.
Ay, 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 I'm the only good guy hapa jo.
Hakuna.
Ati hiyo wimbo inaitwaje, Zack?
I'm a decent man from the city of demons.
I'm a decent man.
Niggas be scheming. Niggas be...
So, alafu Zack
Okay.
Mi wiki yangu imekuwa tu hivyo boring. Like it's just indoors, I've been indoors.
Yeah.
Hii mtaa yetu saizi kutoka yani.
Yeah, saizi jo hizo ma floods and
But unajua tu mahali alikuwa juzi. Juzi ni juzi ya watu wakiwatch hapo ilikuwa Labor Day.
Ati.
Na juzi kala za kotu.
Yeah. Oh.
Yeah.
Ati?
Oh, yes, Atwoli.
Sema
Ay, ay, ay.
Those Atwoli colors.
ati nimeshinda mafu, sema tu umekoka keje umeboeka.
Alienda Labor Day celebrations.
Yeah.
Akapatiwa hii na Atwoli.
Atwoli.
Yenda na represent the millennials sasa.
Bana,
You know the future of Kotu.
kwa kotu Zack ni Young Turks.
So nasema
Walikuwa wameita mavijana.
hawajua Atwoli atajamu kwa nini? Hakutetea Atwoli kwa chance. Yeah, mbona hukunitetea? Yeah. But basi wacha tubonge juu ya the biggest event I think imehappen in the past whatever. Ni Sebastian Sawe.
Yeah.
Kwa this past weekend alivunja rekodi, si ndio?
Big up.
So kila I think everyone amesahau that the anaitwa nani? Kuna time Ineos na Eliud Kipchoge, the god. Sawe atuampatia the god status mpaka achieve what Eliud has been able to achieve, si ndio?
Yeah.
Kuna time walitry ku finish hiyo race in less than 2 hours. Walifanya in 1:59 what? I think ilikuwa 1:59:52 if I'm not wrong.
Endelea tu nitaiget.
15, yeah.
Yes.
Mm.
But ilikuwa in a controlled environment na ilikuwa nini ya Ineos, si ndio?
It was just
Yeah.
Sebastian Sawe was able to break this in 1:59.
With regular pacemakers, yes.
Yes. 1:59:30. It's just one of those things. And sasa of course akafika Kenya, ilikuwa ni Wednesday night, si ndio?
Yeah.
So alikuwa received vizuri kabisa, mchiki mpaka nini walimfanyia that water salute, eh?
KQ.
KQ.
Yeah.
KQ.
Yeah, KQ alimfanyia the
Ah, damn, that's
Yeah.
water salute jo.
Mm.
he deserves it.
Yes, he deserves it, yes. Yes. So akafanyiwa hivyo, alafu of course alishia State House. Kwenda State House, Samoei akamtandika na 8 million.
Mm.
Pap!
Ooh, nice, nice.
Alafu pia akampatia ndae. Yeah.
Nice.
Yeah, so mnachikiaje hapo?
Right now.
Tukika mtu hapo.
Chapwa na pesa.
Mm.
Yeah, Samoei jo, 8 million plus ndae.
Like, but vile umesema alichapwa na pesa, unajua there are
He deserves more.
Yeah.
people who get happy wakichapwa na pesa, ma strippers. So huyo msee iko hapa.
Yeah, jo, she was stripping titles ama? Yeah, stripping world records.
Ya nani ilikuwa 15940.
But hiyo ni dope sana.
Ya nani ya Kipchoge, but to be able to do this in a competitive race with mse mwenye unajua nani had no competitors.
15940. Yes, controlled. Yes.
Alafu tena pacemakers wa Kipchoge walikuwaga tu pia ni former athletes. So ni wase walikuwa wanajua like at this point they will push him to this, at this point they will push him to this. But to be able to do this in a marathon and actually do it, it's, and now to ice it, you're Kenyan.
Yes.
Yeah. Na si ati msee mwenye alikuwaga na anything going on for him. I just started running at 27.
Yeah.
So yeah.
Shit, mi unajua mi kitu moja nitakuwa honest. Before Sebastian ashinde hii shit, sikuwa najua.
Yeah.
Hata ningepata naye kwa street, kuna naitwa Sebastian Sawe, ningeambia,
Yes, alianza kwa ma half marathon.
Mhm.
"Hey, sikujui."
Yes, alianza ka pacemaker.
Eh.
Mm.
And then now you discover like, oh shit, I can actually
Can do it.
Mm.
Oh, I can do it, eh?
make peace with this. So he picked up akaingia ma half marathon, he's been winning. So for actually trying to achieve what scientists walikuwa wamesema it will take 75 years.
Damn.
Yeah.
Okay.
Kumbe ni 75 months less than 75 months.
Kwa nacheki yuko, oh, yuko he's 31, no?
Yes. Yes.
Damn.
Yeah.
Because then that's the thing about marathon pia. See ya young people. You have to come from the tracks to hizo long distance, cross country, and then sasa now you go and get the experience. And for you to actually run your nini marathon, you must run a marathon a day. Yeah, unaamka unatoka teke hadi Limuru,
Mm. Mm.
Yeah.
unarudi unakula lunch. So yeah, that was quite a remarkable achievement for the human race, niseme hivyo.
Yeah. Afu kapatiwa, eh.
Mm.
Na mlicheki alipatiwa pia nini custom plates, eh?
Custom plates za 159, yes.
Yeah, jo.
Mm.
15930. So akiwa tu pahali tu na hata makarau utaona
Mm.
Salute.
anajua rais.
Mm.
Sa itakuwa
To me personally, nilifeel poa sana.
Mm.
Unajua namba one mpenda watu wakiwin
Mm.
Mm.
at any level.
Mm.
Yeah, hata kukiwa tu mtaani uone mtu amemake a step kwa life yake, una feel poa 'cause that's what humanity should be about.
Yeah.
But unaona inafika unapata a Kenyan winning a race, ana break record at
Mm.
Yes.
an international event, bro, una feel watu wale wako na patriotism ndani yao.
Mm.
Yeah.
Una feel very good, you feel like a part of it and you want to celebrate with them.
Mm.
And I think Kenya saa zingine siwaga too hateful ama tunaga kale ka kitu, una feel poa.
Mm.
If
Mm.
Yes.
it was an American, angekuwa over the moon. Nakumbuka Noah Lyles akiambia watu wa NBA, "You are world champions of
Mm.
Wapi?
what?" Unaona, na akasema yeye ni world champion 'cause ameishinda other world
Mulisikia wapi? Eh.
Mm.
Mm.
nini, other world athletes.
Mm.
We NBA mnacheza tu hapo, alafu mnacheza na Canada, unaona.
Mm.
But US the b-ball team ilimprove wrong wakiwin world nini, Olympics.
Mm.
So for us, yeah, and they're about to lose it.
They were about to lose it.
So for us Olympic, nini, kushinda hii the London
Yeah.
Mara. Mm.
Marathon na kubreak record, unajua winning pekee
Yes.
Yeah.
ingempatia ganji, 'cause siku hizi Kenya, ukiwin hizo international events ama Olympics, ukiwin number one anapatoga 5 million.
Mm.
Yes.
Oh, really?
Yeah,
Mm.
Mm.
5 million. Number 2, 3, number 1, number 3 anapewa 1M. Hiyo ni dukua. But for you to break a world record, especially at that level, ah bro, hiyo ni kitu bigi sana.
Mm.
Yeah, hiyo that's something big. Sawe, congratulations to you.
Yes.
Congratulations to all athletes in Kenya and congratulations to all of us, 'cause ni flag yetu ndo alikuwa amebeba.
Mm.
That's a good representation and that was a solid welcome for them,
Yeah.
Aya. Lakini ya nini, Robo, ile time wewe uko happy for Sawe, mi niko happy for Sawe, lakini siwezi sema congratulations to all of us.
for him hapa Kenya.
Unajua kwa nini?
Yes.
Mm.
Sasa hii ni pressure kwetu. Unajua ile tukiendaga saizi ikiwa place yote hapa kwa world, alafu ibidi there's someone who needs to chase that thing for 42 kilometers, itakuwa this is the Kenyan.
Yes. Kenyans, we need to perform.
Jeki, if Sawe can break the record, at least you can finish the race. I'm like, no, I'm Kenyan and unfit.
Mm.
So jago hizo shit ile.
I'm just in the human race. Eh?
Yeah.
Yeah, raya musikiaga sijui run like a Kenyan.
So
You go like, no, no,
No,
I can't run, eh?
I can't.
yeah, not all Kenyans.
Yeah.
Kwa mm.
But Kenyans tukiwa hata abroad, everything tunafanya tunafaa tuna win.
Yeah.
Ndo pia mi nawaangalia, especially this team WAF, wale wanatu represent kwa the white women.
Mm.
Make sure mna win hizo race.
Yes.
Make sure mna dominate properly.
Mm.
Ndo tuendele kupata more titles.
Mm.
Yeah.
Yes.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo anasema like winner's prize for finishing first was £55,000.
So Yeah. Oh, kwa hii.
World record bonus £125,000.
Ah.
Sub 2 hour time bonus 150,000.
What the
Course record 25,000. But at least hapo see they take whatever.
So amepata like how much in total?
Sasa uki nini?
'Cause in London lakini zinachukuaga 45% of that shit.
Yes, but hapa wanasema ni kama amechukua £355,000, which is 45.8 million.
But still. So hata kama amechukua Let's say even hata kama wamechukua hiyo do yote, at least wamemwachia 200. 200, amerudi Kenya na at least 36 M jo. Alafu Ruto akakuwa kutandika na 8 jo.
Eight. Clean.
Like wa athlete waga hard, 'cause I try kuimagine ulitoka Kenya as an average dude, umerudi as an eligible bachelor.
Eight.
Hey, saizi madem, yeah, unapata tu dem like, "Look at his bone structure.
Ay, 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 ay.
Damn, he's so handsome."
Oh my God, yes.
Check, Sawebe. Oh shit. Hey, unacheza nini?
Yeah.
Ay, ay.
Kwanza ni Sebastian.
Was
Sebe.
Sebastian.
Sebastien.
Saizi madem kuna vile wanaloa kuloa jo.
Alafu najua watu wajazoea zile jina za kawaida, Kiprop, zile watu washazoea.
Yeah.
Sebastian. So unasikia mpaka anaitwa SS. Mpaka kuna mademu wanamuita Triple S. Sexy Sebastian Sawe. Watampa jina mingi za
Yeah.
Yeah, kwanza sijua ni nini Sebastian Kimaru Sawe. So ni SE sex. Mademu wako. Yeah, but history ya Sebastian, like, so of course, yeah, kwenda State House mlichukuaje? Like, how do you think he deserved that? Because the whole morning was basically stopped.
He represented a whole country.
Yes, of course he was. He did it alone pale.
Represented a whole country. What else do you expect? Like,
As worldwide, hata ungeangalia like breaking, unajua ilikuwa breaking news kwa Sky Sports.
Yeah, kila pahali.
Yeah.
Yeah.
Mi nilijua hapo niko like okay, mi niliona post ya nani, Carol Radull, nikaona today's London Marathon. And nikaona maybe I will just check it later. So baadaye kitu 3 ndio naona he's breaking like the sub 2 hour.
Yes.
And they're like, I hope it's a Kenyan. So naenda napata ni raya yetu, nacheki. So for him to actually achieve what no man has been able to achieve since Earth, and it happens, these are things that happens once in a lifetime and you are able to witness that.
Yeah.
Alafu akuje home, he deserves whatever reception. We don't care kama how Kasongo amekuwa akipeleka nchi, but a win is a win.
Yes.
Yeah.
Na hata kama nini, you're a president and maybe umekuwa na issue zako, kuna zile vitu unafanya for the good of the country. Yeah. Na mimi nilifeel it was okay. Kwanza I felt proud for him akibeba that flag akiingia nayo State House, Wamasai wanaruka hapo, masalute. Huu ni mse kazi yake speaks for itself.
Yeah.
True, true, true.
Akisalutiwa, that's how pia sisi tulikuwa tunamsalute the whole weekend. Like mi nilikuwa na hizo goosebumps, like zile mi wana na kina Faith Kipyegon na kina sijui nani, all those athletes from way back wenye wamefanya. Hata kulikuwa na Kip Keino Classic hapa during the weekend, na Omanyala hata akivunja hiyo akirun under 10 seconds, I was there like, yeah, you go, you go.
Yeah.
Wanyonyi also won his race up, and you always feel proud when Kenyans are doing it international level.
True, true.
Yeah.
Kuna countries zingine they will never, they will never.
Uganda.
Botswana ilikuwa 3 days after Sebo shinde gold.
Yeah, gold, yeah.
Their first ever gold. Yeah. Huko kushinda gold.
Alafu yeah. So lakini lazima pia niulize kitu moja. So one of the things that he did was alipatia the president the shoe that he won with. Do you think the president should take that shoe?
No, I felt like
I think rais
Wait a minute.
Alimpatia.
alimpatia 159.
alimpatia, unajua, alimpatia kiatu ya 159, sunacheki,
Azi.
Hapana, hiyo viatu si niliona.
like he gave it to him. So one thing I think, I don't know if kama alimpatia this, because nasemekana alimpatia the specific shoe he was wearing, which unapata Sebastian amemake hiyo mistake because ajui hii kiatu ime zi unajua you, me and you tunajua kiatu appreciate.
Itami.
Sebastian ajui. Lazima ujue like kuna a lot of stuff hatujuagi. Kuna gari u appreciate, kuna so hii kiatu ya Sebastian, especially Europe na America, hiyo kiatu anaweza iuza so much.
Europe in a couple of years.
So in the excitement anaweza patia Ruto. It's up to Ruto, 'cause Ruto niko sure anajua kumwambia z we nipatie kiatu umenisainia, but hii ni yako, hii ni yako, ile hata ile kila kitu alivaa, ile T-shirt na ile sweat, hiyo ni yako.
Anajua. Zi. Hii ni yako.
Hii, hata ngodha jo unaziwekaga tu, this is what I wore that day.
Hata ile namba imeandikwa Sawe.
Yeah, so unaweza we Robo unajua na assume tu hakumpatia hiyo, unaweza pata alimpatia that because that's how it was reported. It was reported that he gave him the specific thing he was wearing.
Oh, nasema hivyo nasema hivyo mwafe, cause nakumbuka nikiona mahali online, but twacheck.
Yes.
Nakumbuka nikisoma Adidas wamechukua hiyo njumu ya Sawe amewinayo, iko up for auction.
Yeah.
Hiyo ndo nakumbuka niliona hiyo kitu.
Yeah, okay.
That's why nasema this might be a replica, probably,
Hii ifai kuwa.
Oh, okay.
but tunaweza check to confirm.
But pia Adidas wanafaa kumtetea because that's my property.
Ah, hey.
No, unajua Adidas ndo nakusponsor, eh?
But still, fuck you.
So especially kama ndo alikuwa kama zikuwa random shoes, unajua kuna athletes wale mko na sponsorship na brand.
Yeah. Yeah.
So most of the time unapata wanza kuambiwa wanzazichukua, unaona? Those zingine you can even sign, but if it's something special, I think you don't know how the contract ilikuwa, but I think Adidas wali auction hiyo njumu.
Okay. Oh, wana plan kuiauction, washa auction tayari.
I think wali auction already na ikachukuliwa na mtu.
Yeah.
Tunaweza angalia
Okay.
That's so quick.
Kama ili auctioniwa, it's okay.
cause
Okay, me the only thing wanasema, if the president was to take that shoe, it would be out of inaitwa nini? It would be, what's it called? Not right. Najua kuna vitu ukipewa hata out of ignorance, ile mse hajui, haufai kunini, haufai kukubali. Nacheki.
Especially if you know better.
If you know better. Uko like, eh?
Yeah, but at hiyo level mwafe, uni jama yuko na, I think yuko na manager, yuko na trainer na yuko part of a team, eh?
Yes.
Because nishaendaga huko Iten, huko mali athletes who train, nikarealize most of them, utapata iko na manager wa mmoja, utapata na manage like 10 athletes from top different countries, alafu utapata yuko na wakoga kila mtu.
Yeah.
So somebody anaweza mchanua, lazima mtu anaweza mchanua, ama pia yeye mwenyewe anaona for this win, let me dedicate, give it to the president.
Robert, I think your story ya nini? I think
Unaona, you never know, cause watu hufanya so much.
Yes, but not the shoe. It cannot be the shoe, not the shoe.
But back to your story ya State House, mwafe, the president is a symbol of national unity.
Yes.
Na Sawe kuwin hiyo title at that moment, kila mtu sahau. Unajua Kenya is a petty country, very petty. Kenyans tu ni ma MF tu, brother. Kwambe we are sick nation.
Yes.
Kuna watu tu ngoje nani ameshinda, Sebastian, jina yake ya pili ni gani, ndio itadetermine whether ataenda mkono juu ama kwenda, unaona? We are petty like that.
Yes.
But at that time when tuko na our athlete ana win at an international event where every house ukisikia ni kimbia kimbia kimbia, breaking news, mili ni pop up breaking news, nashindwa Strait of Hormuz tena ni nini? Ai, ukiangalia Sawe, unajua kwanza ukiona Sawe una straight, kidogo una Sebastian breaks world record, bro, una feel poa, kujeni muone Mkenya. So as a unite Kenyans akikam, one of the most decent things tuzamfanyia ni how anawelcomiwa airport.
Yes.
Na vile mmesema kulikuwa na wakachapa ile maji nini, water gun salute, akakam.
What a gun salute.
That's huo ni mtu ana deserve kwenda State House. Ato, if we don't do that, Kenyans, we are not very good at appreciating our people win accolades for us internationally. Swaga tuna support watu wengine vitu petty petty hapa for political mileage, eh? But people who actually do the real thing up there to appreciate. Wo jamaa, trust me, very soon utamwona London akimeet na the king ama akiinvitiwa one of the events za king huko. Unaona kama huyu mwingine, Eliud akunaga mara na dine na king sijua Indonesia ama Malaysia, yuko in so big places. So for us this guy ni kumappreciate president at that level, amemchukua, maybe kakamil ka event hapo, which is good, and we thank him so much for that.
Kamil na 8 mil.
8 million,
Kamil na kaja kamil.
Two meals hapo hivyo, eh.
kakula, then
Couple of mil.
But
akirudi home gavana huko pia najua atacheza kaa yeye, so hivyo hivyo mpaka afike kwa family.
You encourage watu wengine.
Yeah.
Although saa mi siko ubaya, but mazee mi umri yangu ishapita. Siwezi enda tena huko kwenda kutrain. Unakumbuka ulisema ushaenda hiyo place wa utrain.
Yeah, Iten huko.
Nakumbuka 5 a.m. mzee wangu. Tuko kwa ndai at 5 a.m. Tunaona wasee wako kwa kamlima.
Kwa mlima, yeah.
Wana sweat, kuna baridi, ni foggy. But wasee wako kwa mlima wanakaenda 5 a.m. Tizi.
Oh.
Huko inakuwaga ni serious.
Ushai
Zoezi.
It's like huko
participate? Nani anashai participate in any marathon?
No.
Yeah tu.
Ni hizi zetu tu za
Sinira.
Ni mimi.
kukimbia kimbia hapa.
Si ni marathon?
Ona hiyo mi niko na.
Ira ishendaga marathon
Gani we?
Nishaenda ile zile marun, Mata Heart Run. Alafu kuna hii ya Standard Chartered. Hiyo nishachapaga.
Juzi kulikuwa kuna moja Moshi, nilikuwa natamani kwenda but Samia Suluhu.
Ulijua ukienda utajua umeenda kuuza zile kamera.
Hiyo ni full marathon ama ni 18 kilometers?
It was a very dope.
Ati 18. Full marathon ni 42.
Si anasema hiyo ya huko down.
42.
Oh,
Najua no hurry.
yuko Tanzania.
Oh, okay. So actually you appreciate the work that those guys put in, eh?
Ilikuwa juzi tu.
True.
Wanakuwaga.
Because we do 20, 21 kilometers, ile half ya Masai Mara.
Ah,
Yeah, we'll do hiyo.
Ira dugiyo.
Yeah, I got a medal for it.
Ira tunacheza nayo hii hapa.
huyu ni stallion, eh?
So yeah, but nakusho tukiambiwa tu start kivumbi me. Hizo rada sijui zilienda wapi. Mimi nikifika Lamek, ni Lemek Conservancy. Mi najua nilienda hapo ka tourist. Mother alikuwa na hopes. By the parents.
Mwadha alikuwa zile za mitoto mwangu.
Kumbuka akiniambia, unajua ati unajua unaweza enda hapo na unaweza enda hapo na yeah, tushangaze.
Na ushinde.
Mimi nilifika hapo nikashangaa jo.
Ya Mungu ni mengi.
Nilikuwa nauliza, who are those? Kuna boy fulani hapo alikuwa tour guide wangu. Nasikia hata alikuwa na tour guide. So mimi ni tourist, mimi si athlete. Real athletes walikuwa wamefika wakaeka bags, hata I don't know, I don't think they had luggage. They were running huko na ni like 5 p.m. These are just boys from Nandi. Eh? They are not even accredited as, like renowned. Hawana any major titles to their name.
Beginners.
Niko nafikiri ni ma wildebeest. Race day. Nimejiami, nimedungwa. Kwanza hata nilikuwa nimevaa vest yangu. Oh, ilikuwa ka vest ya tournament ya Kenya Airways. Kadungwa namba. Tukaambiwa hata sikumbuki.
Namba yako ilikuwa?
Ilikuwa long.
Ai, noma bro.
I think ilikuwa namba ya nilifinish. 4000 and nakwambia nilisikia get set toof. Hey.
Kivumbi.
By the time sasa nafika point, water point ya kwanza, zilikuwaga spaced in 2 kilometers, 2 kilometers. So kulikuwa na ile sponge unachukua, unaeka hivi, unajimimnyizia maji as you go. Maji hata si ya kukunywa, unajihydrate tu na pia mwili. By the time nafika hapo nilipata tu masponge zimejaa.
Uko na kwa hii point umedisappoint.
Walifika huko kitambo, hata sponge zenyewe ni dry.
Zimekauka.
Wewe ndio unafika.
Hakuna maji. As in us wengine hata kuangali kilomita, cause wanashangaa, who are you running?
Are you part of the squad?
Unasikia alifika kwa hiyo water point akadisappoint.
By the time nafika 11 kilometer, sasa nilikuwa natafuta raya ingine iko close to me, cause unajua tuna run wapi? Masai Mara. At some point nilikuwa peke yangu. Nikaona I better finish this race because you don't know. Sioni chopa, sioni nini, I'm alone. Ule mse tulikuwa tunaenda naye running in the unfit race, simuoni.
Amekuacha.
The unfit guy ameniacha.
Wewe ndio umebaki. But ulimaliza?
Amebaki.
Nilimaliza.
Yeah, man, congrats, man.
Nilimaliza, tour guide wangu alikuwa pale. Kama ameboeka, hata alikuwa ashaanza kupiga story na watu wengine. Sasa mimi nimefika huko sijui anybody, natafuta bag yangu. Ati, ulimaliza saa ngapi? Tumekungojea huku. Event ishaisha kwa podium.
Yeah, watu washaenda.
Brother, mimi nakwambia
Washavishwa gold medals.
Yeah, oh, damn, wako kungoja at least.
Bro, watu
Shit.
Kuna
walimaliza 8 hours earlier. Watu walikuwa wanajua wamekulwa na mnyama.
Tuona kafisi fulani kali.
I was fighting for, nilimaliza cause I had to.
Shit.
Kama ni hizi nani anasema mata heart run sijui hizi za nini.
Easy, chuom.
Ai, ningekuwa nishaingia Bunyala.
So you go.
'Cause mimi siwezi maliza.
Niko
Mika ile kosa the real competition ishaisha. Ah, shit. Nitakuwa ka ile raya. Mango ile ule msapere Alijoinigi race akamaliza. Nakumbuka.
Oh.
Alichuo mule.
Hapa Nyayo. Nakumbuka.
Nakumbuka.
Na mimi sasa niza kwa ni kujoin lakini kumalizia. Si ati kushinda ama nikayo.
Kwanza how I got to that nini, nani Sheila ubambikanga sana na hii story.
But yeah.
Story for another day. How I got
Kwa hiyo race.
to your race.
Yeah.
Inakuanga ni movie.
Kwa hivyo ulienda kupima simba kazi inaweza kimbia.
Eh.
Iwe kulwa.
So kuzinini kitu moja vile ulibonga juu ya viatu ilibidi nika Google
Yes.
Yes.
auction Sawe Adidas. So hiyo story ya auction yako ijakuwa confirmed, but something very interesting, eh?
Okay.
Sebastian Sawe Adidas shoe spike online with resellers asking up to $4,000 a pair. Then Eastleigh Voice walinka inside the 65,000 Adidas shoe, 'cause hiyo shoe yake waga ni $500. Then ikakuwa ni Adidas record marathon show, yani, marathon shoe sold out, then hit 3K on resale market. Then ikakuwa ni nini, Adidas winning the race. Then ikakuwa nini, Sawe, hii ni Reuters, Sawe's marathon record boosts Adidas in super shoe race with Nike. Nacheki. So hiyo kiatu jo, GQ, the 500 Adidas super shoe that helped Sebastian, kwendeni huko, si kiatu ilimsaidia. Uzeni kiatu, lakini mseme si kiatu ilimsaidia.
Mseme sikia, yeah.
Hiyo kiatu hata nikipewa mi bado siwezi.
Hizi raya they don't even start with shoes.
Yeah. The only time that shoe would help me, eh, ni busting a nut fast. Like that's the
159 seconds.
yeah, hakuna si story ati kiatu iliyokusaidia.
Mvunja rekodi side ingine.
Yeah. Wacha vile wanabonga
Ya mkono ama
yeah? Wanafanya inakanika kiatu ndio ilifanya kafika.
Z.
Yeah, like yes, uzeni kiatu, muli design kiatu poa, but he won because he's the one.
Si wala tabia walami, brother. Yeah, true, true.
Oh, this is the shoe.
But now, yes.
True, true.
Yeah, wanasema is super light.
Yeah.
Wow.
Ushaona like the scientist wenye around nani Faith Kipyegon. Ka movie jo. Ushacheki vile ingoma ya In Da Club ya 50 Cent huanza.
Oh.
Kama ko zile ma monitors, ma whatever heart, whatever pulse, ma anakimbia kama ako na gas masks. At some point Sawe alikuwa gana alitestiwa 25 times in a month for urine and sugars and whatever, na blood because of doping. Kwa sasa hizi raya zingine, mind you, sahi kuna hata ukiingia TikTok kuna wale watu wanasema look at his watch, at time yake ilikuwa inasoma 2 hours, how comes ni kuna raya zingine zinasema sijui the shoe did what, why did other athletes sijui wako wapi sijui nini.
Haziamini.
Haters, yeah.
So there's a lot of when a black man is winning also kwa any sports, Chris alisema just put Nikes on any nigga. Hata except ati hata the reason ati hatuko kwa ice skate, ati hatuna shoes, tupatie black niggas, ati wapatie tu sport shoes uone.
Zile blade
So
Asuchi kuna dem ana dominate black, eh? Some black American girl ameingia kwa hizo story za
wapi?
za ice skating.
ice.
Ice hockey.
Yeah.
Si ice hockey hiyo ya skating hizo.
Yeah. Ice skating. Oh.
Yeah, ice skating anachapa hizo ma
Because ice hockey waga ni fight and then occasionally
Yes. Yeah.
You play.
you play that game.
Au
Yeah.
Hiyo ingine toga figure skating.
nakuwa gani? Oh, okay.
Ile una
Ile
Oh, ile ya ku
turn na dance,
Hiyo ya kuna dem
nini hivi,
figure skating.
black ana ameingia.
Kuna dem huu mwenye figure skating ni zenye zuu huenda na tu ballerina dress and kuna dem in the 90s, eh?
Hiyo.
That's a very young black girl aliwin, but she did not get recognized because she did a backflip while doing it. But just black people just wakiingia, si Snoop alikuwa anasema before black people ati walikuwa na
Unaongeza flavor.
Hapana, Ian.
shoot baskets hivi. So the nini was illegal, the backflip. Well,
Alikuwa na win, but hao watu wakakata unajua tu tiaje walami.
yes.
So kuwa piece off, hiyo move ilikuwa illegal kuanzia 1983.
Yes. The backflip. Yes.
So ile tu kuwa piece off tu, so wamekata kumpatia gold.
Yes.
Everybody anaona ndo dem amewin Olympics.
Yes.
Walikataa. Walami lazima aliona okay sawa. Akakam tu mbele yao vizuri akachapa. It's a very very dangerous move. Illegal. Alichapa ya nyuma na land. Alipiga na majaji, unaona vile inawauma ya in protest.
In protest.
So majuzi kuna it's a dude who did it majuzi, si ndio? Si hata dem, unajua hivyo? Hii majuzi ikichukuliwa kama Sindio? Saa kuna mtu akasema that she laid the foundation for this. The same thing na
Yes.
Simone Biles.
Simone Biles.
Simone Biles, eh. Ushanotice kuna vitu alikuwa na do, ana disqualify you ati juu it's too dangerous. Kwendeni huko nyinyi.
It's normal for us.
Najua. Yeah.
Normal for us.
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wase wako US, najua na wase wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wase wako Europe na pia nibonge na wase wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini. But history ya Sebastian pia ili bring a whole other debate. So Sebastian aliishia State House, yes? And the whole State House came to a standstill. So in the process, Obinna aliamua kureact to your story. So wacha tusikize alafu mniambie your 2 cents on this.
Boxers wakienda State House kuna shida, si ndio? Okay. Now I'm seeing it. Now I'm seeing it. Kuna watu wakienda State House, hao ni project. Yeah, ni project. Yeah. But kuna watu wakienda State House, congratulations. Okay. I see.
I have a question.
Up to hapo.
I have a question.
Yeah.
Who is he addressing?
And address Kenyans, because Kenyans were...
We are not the ones who opened the doors for State House.
Sisi Kenyans were against it, eh? When he suggested that Kenyans go, like those guys go and do a showcase at State House.
So, okay. Okay, so let's assume when he suggested, all the Kenyans said the boxer should go to State House.
Yes. Yeah. Yes. I think it could have happened. It could have happened because unajua Ruto is trying to score political points. But then when there was backlash against it, because also alikuwa like, what's there to celebrate? Economy na do badly, blah, blah, blah. So yes, there was a certain level of backlash where people didn't want that to happen. Kuna raya kama mimi, nitasema I was against it because I knew it's taxpayers' money being used on that, and I didn't feel like it's the right way to use taxpayers' money. Nacheki. So kuna watu kaa sisi wale tuliongea. So he has
A point. Okay.
Yeah, he has a point when it comes to that. So far nyi mko sawa?
State House si Weston.
Okay, State House Weston.
Bro.
Watu wa my boxers waende anyway.
Okay.
Oh shit.
I understand maybe he tried to.
In all honesty.
Hatujamaliza the whole statement. So nilikuwa nataka up to hapa. Like, do you have any problem with
Okay.
Okay, so now that you guys have clarified it, then okay, I guess he might have a point.
Okay.
No, let's continue. That's why nilikuwa nataka msikie pia the whole thing.
Yeah.
Nilikuwa nataka tu ni piece by piece, but usinipatie your whole thoughts without hearing the whole video.
Kwani hutaki mimi niseme yangu?
Okay.
Like a significant point.
Yeah.
So up to here.
Mr. Pittsburgh.
Mwaf. Mimi hata naangalia si kuna jamaa alisema anaogopa kuangalia kamera, sijui mimi ndio nibebe.
Yes, ever since uibe zile kamera zingine,
Mimi naangalia
At
hawaangaliagi kamera.
you've been giving Mtupe Msanya vibes.
ati mtu
Yes. Yeah, Robo, this is how the truth is known.
jamaa nani?
Okay.
Hey, Yanto. So, brother, mi hiyo siku huyu jamaa, huyu boy akiwikati ati hao majamaa waende State House. Nilikuwa hapa na nikasema State House si base. Mali every Tom Dick and Harry saa hii anafaa aende.
Ama every Tom whose dick is hairy.
Dick is hairy.
Exactly. Ati umefanya kitu State House, brother.
So okay, what tusikie like a small part of it and then tuendelee.
Kuna protocol pia.
Okay, let's go, let's go.
Sa, okay.
Ni mbaya. Halo, halo. Anyway, congratulations to Sebastian Sawe. That was dope. And I've loved the reception you are given at State House. You are welcome like a king. I like what Kenya Airways did for you at the airport. The water salute. That was amazing. And it is an amazing thing. You've put Kenya on the map. You see, I also saw Magical Kenya jump on it. That's dope. You see. Wait, but Kenyans na double standards. So sad. Yani mulienda you guys went and blocked blessings for your brothers. Ama hamujiulizi ni kwa nini hao maboxer bado hajaenda State House mpaka sasa? Si ni nyinyi?
I think up to hapo tumesikia enough. Alafu jo, sijui, pale kwa background ule ni mnezi ndio amelala hivyo jo. Kuna raha imelala jo.
No,
Kuna mtu jo uko usingizi mnono.
Oh, mna zoom.
anani ute inamwagika.
Cheki. Unajua kwa nini inaitanga usingizi pono? Unajua unamkaga kama umesteady. Ni usingizi wa pono. Okay, sawa. So let's analyze this.
Yeah.
So now uko na more context, Zach.
Me kona more context.
What are your views?
I think, yeah.
How did you contextualize?
Because Robo is losing his patience. So wacha hii
Yeah, me I think he has a
Nawashwa.
raya inawashwa, so wacha tutaifikia.
akona point. Akona point that Kenyans, we have double standards.
That's it.
And I think I'm on record saying that I do not want to live in a world that doesn't have double standards, because kuna vitu zingine zinafanyika tu, there's nothing we can do about it.
Yeah.
So saa zingine to accept that's what it is. Like people didn't want, ni wa Kenya ka hawako wanataka, what do you want them to do? Hawako wanataka because not everyone anasema wao wase ni maboxers.
Yes.
Mmoja ndio boxer, mwingine alikuwa ni content creator. So huwezi sema maboxer walikataliwa kwenda State House. Another thing, walikuwa wanaenda kufanya nini? Because they fought like anybody else.
They're supposed to do a showcase at State House.
Like as who?
As boxers. Na si boxers yeah.
Are they the only ones who washai fight kwa hii country?
Two of my boxers.
Ama kwa sababu yeye ndio alipromote hiyo event, anaona hao ni special kushinda wale maboxers wote washai fight hapa Kenya. So kuna vitu mingi zile lazima ziangaliwe on both sides. He has a point. Kenya tuko na double standards. Double standards exist, and there is a reason for it to accept some things and we let fly.
Yeah. Hiyo kitu unajua vile Zaka amesema ati double standards have to exist. It's good because vile mademu waka like, if a man sleeps with, he's a player. If a woman sleeps, he's a hoe. Yes, double standards.
Yes. Double standards.
Because one is special, the other one is not. No. So yeah, double standards should exist.
Yeah.
Yeah. Hiyo ni kushua unawashwa, but wacha Robo jo. Umsata explode. So wacha aseme mtoke jo. Robo.
Wacha niseme nitoke. Mimi na huyu jamaa hakuna kitu kaa hiyo, brother. Unaona, lazima tuambiane ukweli. Number one, kwanza kucompare au maboi wetu wawili na Sawe, bro, umeharibu.
Tayari umeharibu.
Yeah.
Hiyo hakuna, there is no comparison.
Hello.
This guy has won, not only won the London Marathon, because hiyo enyewe hiyo kushinda London Marathon already ingemfikisha State House.
Yes.
Already win London Marathon.
Yes.
That's an international event. Iko kwa calendar.
Yes.
Secondly, ame break world record.
Yes.
That's why unaona hii anakitupatia list ya achievements za hiyo one race zilikuwa mingi kwa moja.
Yes.
Hii ni jina sahi kila mtu anajua worldwide. Huwezi compare na maboi wawili au maboi, I totally respect them.
Yes.
Ni maboi hata wacha ndo watafuta tuone kata tunaweza waleta iko nini. Unaona? See, they did good, they walileta hype na psych kwa country at a good time. But bro, hiyo ilikuwa tu ni boxing. Hiyo si boxing. There were two guys wale walichochana watu wakafight. Kama sahii tuko na Kabuda. Kabuda na kuna mwingine wa Mombasa anaitwa nani? Mwingine huyo pia ameshiba huyo.
Mwingine mnono.
So wanataka kufight, sijui ni fight ya food ama ni nini.
Diabetes championship.
Mupendaga hiyo kitu. Sikia huo. Mupenda juu nikipatana nao TikTok mu like. Unaona, cause mupenda hiyo when we win, eh? So huyu boy waende wafanye stuff yao. Ikihappen niko coast, ndatoa dona niende ni watch.
Yes.
Why? Because hiyo do ikiwafikia we all win.
Yes.
But hatutafanya after Kabuda na huo jamaa ame fight, then sasa ati State House.
Juzi ni mwana boy wetu huyu wa kupika kwa rooftop anaitwa nani?
Ombachi.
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 Watch.
Ombachi alikuwa ni ule jamaa wa Ronga.
Yeah.
Ule ukiacha maringo tu kidogo, utaona kama ngoima.
Yeah. Ugali man. Yes.
Ugali man. Wamekuwa pamoja. So in the State House.
Kenya ndio tunakuwa sababu. Wacha tu digress kidogo.
So
Ugali man, githeri man.
Githeri man.
Endelea. Like shit.
So in all honesty, mimi tumekuwa wote kwa sports.
Mm.
Was that a sporting event? No, it was not.
Yes.
Ask any, hata kwa hizo group za ma sports journalists, haikuwa inachukuliwa kama a sporting event. Unaona? It was more of an entertaining event.
Mm. Mm.
Content creation, hype and all that, which was good.
Yes.
And they won poa, wali hype nchi wakati unajua it's needed, eh? Hata time ya war ama watu wanapitia lot, kuna watu hitajika wakuja wainue psyche.
Wainue.
Kina Marilyn Monroe alifanya hiyo kitu.
Yeah.
Nakumbuka siku ya Gulf War kuna maselebo walipeleka huko kuentertain ma Monica, exactly.
I think hata Monica Lewinsky helped us in some way. We just don't know.
Kunaga kitu lazima ifanyike.
Yeah.
Robin Williams alikuwa anaenda kuperformia masoja.
Mm.
So hao maboi wawili, they did something good.
Yes.
It was, but was it a boxing match?
Mm-mm.
No, it wasn't.
So me, yeah.
Mwaf, kidogo, those boys are not boxers.
Mm.
Hata ukiniambia huyu mwingine huyu, mi nilikuwa na msupport, mi nilikuwa na support Majembe.
Majembe.
Mm.
Utasema Majembe ni boxer boxer? No, is not.
Mm.
Brother, tuende kulete maboxers wale kesho Olympics watenda kurepresent Kenya. Tuende tulete maboxers wale wana fight for titles,
Na wakisha
Mm.
WBC, IBF. Ukiuliza kina nani, hata hizo wajui. Hata uboy huyu anaitwaje huyu this guy?
Mbavu.
Mbavu.
No, guy umetoka kucheza sifikiri kana juu hizo titles.
Obinna. Mm. Mm.
Kuna titles watu waganazo boxing, watu at an amateur level na professional level.
Professional level, yeah.
Lightweight, heavyweight.
Zo waambie, unaona, professional level ni huge titles, na nini na do ni mob.
Mm.
Amateur levels bado ni titles, ukisonga then unashindizwa ma Olympics, then someday unaweza kuwa professional.
I think, yeah. Okay.
Mi naweza sema
What?
But hii si boxing, brother.
Mm. Oh, okay.
Hiyo iko inaitwa Testosterone Olympics.
This is hii ni hata.
hii kitu ilipatia Obinna dopamine.
Mm.
Cause of course he's big dopamine rush.
Dopamine rush. Yeah.
And I think this is the first event amefanya yenye ili get national attention. Everyone was talking about this, whatever, si ndio?
Mm.
Yes.
Na si ati he stood to make sijui nini, just,
Your dopamine rush to like, he was able to achieve something that was extraordinary.
that dopamine rush.
Yes.
Yes, extraordinary.
Yeah.
Mm.
Everyone was alikuwa anabonga about Majembe, nani, si tulikuwa naitishwa malinks
Hata sisi, yeah, true.
Mm.
na mafans wetu. Hiyo kitu tunawatch wapi? Hii kitu tunawatch wapi?
Mm.
So ni kitu ilivunja rekodi, like that event, of which is a boxing event.
Mm. Mm.
But what it also did, wale watu walikuwa na watch hivyo walikuwa nauliza, by the way, how is boxing in Kenya? Na check, because watu sasa now they are on this walk trajectory.
Yes. Mm.
Wako like, how is the sport itself? Does it get the support that it deserves? Because watu walikuwa wako sawa na entertain, because Kenya na showbiz na showcase tuko sawa.
Mm.
Vile umesema kuna Githeriman, kuna nani, ready to hop on anything that is trending.
Ugali man. Mm.
But ilikuwa na reverse effect ya ikashed more light on the actual boxers. Like how much the weekend before kulikuwa na event ya Sport Pesa. Did people know about it?
No, ilikuwa night before. Ilikuwa
Ilikuwa
A night before.
Friday night.
night before, yeah,
Yeah, it was a night before.
Mm.
Did people know about it?
night before.
Robo and maybe a few wale watu wenye wako ni boxing enthusiasts.
Yeah. Mm. Mm.
So kusikia tena inapelekwa State House, ko like nah, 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 nah.
For a showcase.
Watu wako like nah, ngoja, ngoja, ngoja. This is where the double standards nini ziliingia. But now bado kuna ule boy wetu pale kwa ile dopamine.
Mm.
Ameko pale, he's even talking to president, he believes. Na hata simblame, he believes.
Mm.
But sasa now on the other side sisi, we believed that now this sport itself can be elevated to the next level.
Yeah.
Like wacha tu to support ama boxers wengine, and State House was not an arena.
Okay. Okay, mi naiangalia hivi.
Yes.
Nikiwatch what he said in the car. He said something very good and then disrespected Sawe in the same breath. Ali congratulate Sawe for kubreak record, si ndio? Akamcongratulate for whatever happened, the salute ya KQ.
Yeah.
Then aka bring up akina Mbavu.
Mm.
What the Sawe is a professional athlete. Professional. Do you know the amount of discipline inachukuaga? Sawe akikuja hapa kwa hii room tuanze kukula nyama, hata kula juu inaweza kuwa na chemical isemekane amedope. Unajua hivyo?
Mm.
So everything that he does ni discipline. Haizi kula anywhere, haizi kunywa maji anywhere, haizi. Do you understand the level of discipline?
Yeah.
That Sawe ni mse akikuwa pahali na anasikia njaa, haizi ingia tu hivi akunywe kahawa.
Sasa kuna reporter, yeah.
Because what if hiyo kahawa imewekwa kitu?
Mm.
So angalia hivyo.
Kuna reporter alimuuliza, how are you going to celebrate?
Then yes.
Beer and chips? Akacheka.
Sindio? So kuna hiyo level. First, let's start.
Yes.
Professional athlete.
Mm.
Read story ya Sawe. Amekuwa kibreak half marathon ngapi? Unajua sisi tunaona the end product.
Yes, of course.
Yeah.
Si tuna, mi niko honest, nimemjua saa hizi. Nikiland na notice alibreakigi record hizo za non-record ya half marathon, ashafanya hizi vitu zote. All this time we don't know him.
Last year ni yeye alishinda London Marathon bado.
Yes, all this time we don't know him. Si ndio?
Mm.
Yeah.
So then he goes and breaks a world fucking record. World record. Everyone knows him. History ya Sawe ilikuwa from SuperSport to ESPN to TNT Sports to every other sport to Japanese, Chinese, everyone reported that.
Mm. Mm.
You put him in the same breath na Njwanga.
Hata Wahindi.
Si kwa ubaya, but na respect Mbavu, na respect Mbavu, but for Obinna ni mse yuko kwa hii busy yetu, si ndio?
Ni kweli. True, Mwaf. It is what it is. Yeah.
Mm.
Ye mwenyewe saizi akiwekwa kwa the same breath na mse ameanza kudo content jana, atajam. Atakuwa like, fuck it man, I'm Obinna man, I've done all this radio, what. The Obinna you see today is not that Obinna of 10 years ago.
Yeah.
Mm.
How then can you take Sebastian motherfucking Sawe? Like, he's broken a fucking record. Like, he amebreak record. Unamweka na raya mbili za content creation.
With no record.
Like, na si professional boxers, not professional athletes. I think the fact alianza hiyo sentence hivyo, alibonga juu ya hao si kuwa kwa airport, all that, kubreak your record. Alafu aka bring up these two motherfuckers. I'm like, no man, not these two niggas. Like, not them. And this is not disrespect to them, but even them, nikikaa chini nao, alafu nisikie, ulijuaga sisi ma athlete, mimi na kina Sawe iko, shut the fuck up.
Mwaf.
Shut the fuck up.
Mwaf.
Washa GoPro.
Unajua hivyo, like, we are not in the same stratosphere, not in the same nini.
Washa GoPro.
Sawe akipatiwa do yetu ya Kenya as taxpayers, I'm like, ongezeni yeye, I'm happy. Unajua? But akina nani wakipatiwa do yetu ka taxpayers, and they're like, nah man, nigga, go do some shit man. Like, you can't rely on us.
Haiwezi.
Umecheki another thing about Sawe, he didn't do a showcase. Kumbuka hizi raya ziko zinanid kwenda kudo showcase. Sawe ya kudo showcase hakukuwa na sasa kimbia kutoka pale mpaka iko ya State House. Tuonyeshe vile you see, the minute you need to do a showcase means you're not a professional. Ati ile shit ya vile comedians hujam, come on, tell me a joke.
Eh.
Najua the same way hawezi patana na raya porn star like go fuck something.
Yeah. Yeah, give me some strokes.
Hawezi jo.
Lazima Mwaf aende hapo, eh?
So hizi raya cheki, ati mbavu vaa glove njwanga president wajani kwangu jwanga kwenda huko.
Eh.
Mwaf.
I think hiyo ndio mistake tu.
Mwaf, unaona for maboy wawili for hype, for content, for unaona kama ile ule boy anaitwa IShowSpeed. Hizo content na kuhype na nini.
Gimmicks.
That's why unakumbuka tukisema hii kitu Obinna alidu nao majamaa ni poa kama yuko seriously into boxing, then he ran hand in hand na boxing to
Yeah. Yeah. True boxers.
Mm.
boxing.
Mm.
So hii ilete the publicity, but hii ingine ndo the actual boxers na nini kabisa.
Mm. The sport.
Hii ni kama unaona tukihost football tournaments ka ile time yetu ya Kothbiro, that was a solid football tournament.
Mm.
Kiwanja ndilikuwa
Mm.
Yeah.
winchi.
Robo kwa maana it was international.
It was an international event. Tulihave nani
Bado Sepp Blatter hizi kam Kothbiro.
so huo tulimbana.
Okay.
Tulihave
Najua FIFA iliban from all.
Footballing activity.
Sasa kama Kothbiro ni shida.
Bro, tulihave Leon Osman,
Shit, man.
Mm.
former Everton great.
Mm.
Yeah, oh yeah.
Alikuwa Kothbiro.
Yeah, alikamiki Kothbiro.
Mm.
Tulihave former Malian, alikuwa anaitwa Freddy Kanouté.
Mm.
Tulikuwa naye Kothbiro.
Oh, okay.
Tumehave so many kina Mariga, Mugabe,
Mm.
Yes.
Oliech, Jamal, Humphrey Mieno, all the ukikam down wamecheza Kothbiro. Every season walikuwa wanacheza.
Mm.
But na tulikuwa tunapatia timu zingine unapata zina hii ni superstar.
Ni tu vijana tu wa mtaa tumejituma, wanakama wanacheza against hawa, na si ati game inaisha 15-0. Game itaisha maybe 3-0. Imechezwa megu, but huwezi kama mwanzo ya kuambia maboy, "Ah, sai pia nyinyi mnaweza cheza EPL." They can't, 'cause that level na hawa ni tofauti. Hawezi niambia huu Sebastian ni ukiangalia, 'cause yuko na coach wherever atakuwa na train around the world, hata kajenda na coach anaweka kila mamonitors, coach anamwangalia everything anafanya. Yuko na nutritionist ule anaangalia vile mwafu umesema ukweli.
Hawezi Kula chochote.
Haezi kula kichwa, hata dawa haezi meza dawa yote. Unaona tu aka kapiriton
Hiyo shit si ndio iliingisha Pogba shida, sindio? Pogba alikula sijui nini.
Aka kapiriton Hata ko unakumbuka ile kitu kalikuwa naitwa ko, hata hiyo inaweza leta noma.
Yeah, that's why ban yake ikuwa refu sana.
So lazima aulize nutritionist, nutritionist aulize doctor, 'cause kuna doctor anamjua inside out. That one person yuko na like a team of 10, minimum of 10 people working on him. Anatembea na vitu zina monitor kila kitu yake at any time, mpaka time ya kulala iko guided. Hata wakiwa off season, nakumbuka kina Mariga wakiwa off season, mali unaona watu endaga kwao wana party. The guys were not partying vile watu walikuwa wanafikiria. Walikuwa wanaamka time fulani, wanaenda gym, wanakuja, wanaangalia nini wanafaa kule at what particular time, 'cause mkiwa off season unaweza increase weight, urudi game uwekwe bench.
Weight ka hazard.
Hazard, eh.
So kila kitu ukiona hata sasa wameenda maraundi zao kidogo, social events, utaona wamepiga hapo 2 hours yao, then wamerudi home, wako magame, wanalala. You cannot compare him na boy boy hapa anacheza ligi ya chini Kenya, hata si Premier League huku chini.
Weka mawe.
Boy akitoka zoezi saa 4 anakuja anapiga mandondo yake, alafu the rest of the afternoon anapiga goker. Yuko mogoka. Me, I can say it 'cause nimekuwa nao. Anapiga goker mpaka saa 8 usiku avunje, alafu asubuhi tena ameamka 7 atemeenda zoezi. Even the level of professionalism, you cannot compare.
Unajua kuna boy mtaa very promising, and I see him, I get disappointed. Yani he was this number 8 sugu, like natural born talent. Mascouts wakakam hizo matournament tu za mtaa, mascouts wakakam nini, wakamcheki, alikuwa ende somewhere in Europe. He tryouts, he impressed. So hiyo time akuwa na mtandao kumnotify ati hey, ni aje tunakam. I think walijaribu kumtafuta, then wakasema tu acha tu amkuje tu manually. There's someone who wanted to do some kumjua tu personally. I think wa hiyo club alipatikana base ya caps jo. That's it.
Lakini watu they're full of shit, because you can get someone out of the environment, but I understand what you mean. But I think kuna watu wagani inakuwa ni a victim of your circumstances ama kitu kama hiyo.
Ni kuna wale watu maybe unapata wanakupatia tu one chance. Yes.
You understand ile like, yes, I'm using this alcohol, I'm doing all this bullshit. Why? Because I'm not in the right environment. I can get you to the right environment. But to go back to Obinna, I think one of the peer problems I had with it is the vile anato guilt trip. Like, don't guilt trip us, don't make us feel guilty for not supporting the showcase, because the showcase is like, do I respect what these two dudes did?
Serious guilt tripping.
Yes, they did. They did something that weekend, but even the same thing they did that weekend for entertainment in Kenya, you cannot compare still with what Nyashinski did the same weekend for Kenyan entertainment. You understand?
Yes.
Ya Nyashinski ilikuwaga strictly no help from the government. Ilikuwa one person creating over 100 jobs, and unajua hiyo design, like auditions and all that and all that, not auditions, rehearsals, na ni yeye peke yake. These two dudes, one thing you also don't want them to believe is life is easy, like they can have access to the president after being content creators, because that's what they are. They are content creators. And are they good content creators? Yes, they are. But do they deserve the president's time? No, they don't. Najua I don't want my president to be seated down.
Because you are 58 million of us.
Yeah, nianze kusikia Ruto saizi ameanza zile za, unajua Gachagua alikuwa amenishika njwanga.
55 ama Mejangori na Gachagua.
Nimejaa ngori na Gachagua. Unajua, like, that's good for me. That's entertainment. I love that shit. I love that shit. Nicheki kama ile kuna nani, oh boy, one thing about Mbavu ni content creator.
Oh.
Ulicheki ile skit alidu na ule madha waga mjaka huu ufanyaga Yufanya nini?
Sana.
Yeah, huu madhaoga mjaka ana floss floss. Unajua madha fulani mzee.
Ule wa kufly.
Yeah, huwa kufly. Yeah, walitunaes kitu fulani kali. Anamuuliza unatembea, kwa nini unatembea hivyo? Unajua alinene. I think huyo madha alitumia hiyo jina Njwanga.
Nyanjwa.
Unacheki? So I respect that side of Mbavu, but to put Mbavu and Majembe next to Sawe, like, yeah.
Si sawa.
You understand?
Yes.
Like Sawe ameachieve kitu Eliud hakuweza kuachieve. Eliud Kipchoge, you understand?
Mm. The goat.
And Eliud, of course, Sawe na Eliud, that's the same place. The only athlete unaweza fikiria pia, of course, hapa we can bring in nani anaitwa umse mwingine Omanyala.
Mm.
Na pia Omanyala hajaweza kufika hiyo level of excellence.
Bado.
Mm.
Macheki.
Ni appearance.
So yes.
Omanyala ni appearance kwa world stage.
So that level of excellence is the same, it's the sort of level you don't compare. You don't say since Sawe went, then nini akina Njwanga need to go there. No, man.
Okay.
Like, and we respect them and whatever they've done, but nah.
Sema quote.
Yeah.
I have a question.
Yes, quote.
Tikot.
Mm.
So
Yeah.
let's say sasa let's take it away from State House because
Hatuoni. Yeah.
Yes.
Yeah.
we that's the office.
Yeah.
Mm.
Maybe it has a different level of respect that we have.
Mm. Yes.
But let's say Obinna is able to connect those two with the president at his own leisurely private time.
Public rally.
Yeah. Is would you, with your tractor
Ta public rally sawa, juu ya gari, juu ya tractor.
Public rally,
Yani juu ya Toyota
ama kwa hotel?
yeah, campaign.
pale ya campaign talking shit. Yes,
Yeah, iko.
Okay.
that's there.
Yeah.
Lakini State House, for State House to come to a standstill and yeah.
So Obinna, I'm talking to you. State House ndio hatutaki, but anaweza meet president since uko na line yake, hala at the nigga.
Ngoja, already si president alikuwa
Alafu pia asi disrespect, ajue that with that statement he did in the car, he disrespected Sawe without knowing. The probability kwa sisi all podcasters in Kenya, which podcaster has the highest probability of catching na Sawe?
Apologize, nigga.
It's Obinna. He can't then disrespect the same person, whether directly or indirectly. Hawezi compare those two dudes na Sawe.
Oh, dudes.
Hawezi compare those two dudes na Omanyala. Hawezi compare those two dudes with who else? Even the Kenyan athletes who have failed. Unajua? But they are professional athletes. You can never compare them with the two. Even Kenyan boxers who are not known, you can't compare them with the two. Boxing is a dangerous sport. Like just hii time kuna Nigeria alikufa, si ndio?
Yeah.
Alafu apart from home Nigeria, unakumbuka South Africa there was that boxer, the one who was winning, but ended up dying. Na alikuwa na win because alikuwa amegongwa kichwa. That's boxing for you. All this shit ya nini, it's good, it's fun. And me, one thing I'll always give Obinna credit for is he's given, especially Mbavu, he's given him a career.
Career.
You've already given Mbavu more than anyone can ever give him. He does not deserve a single whatever from you. You've helped him. Majembe, it's up to Majembe. Pia umempatia, yuko na ndae, yuko na million shillings, yuko na, you've done enough for them. For you to expect now sisi kama wa Kenya to do more for them, what the fuck makes them special? We all have to wake up in the fucking morning and go and do some fucking work. I don't need to be entertained, man. Unajua hivyo? Like, I don't need these two niggas to entertain me.
I think
I can entertain myself. Naweza ingia pornhub.com. Like, I don't need to be entertained. Like, taxpayers' money kwangu, it's so fucking serious. Mujam every time nikionaga watu wamekufa, watu hawana vitanda, watu hawana water. Alafu I hear these freaking donations. They get to my last fucking nerve. But for nani, Sebastian Sawe, I understand. This is excellence. We are rewarding excellence and we are showing kids that sports works. But you can't tell me there's any kid atakuwa anywhere aone akina nani afikiria sports works. Atafikiria ni content creation works. Unacheki? Are they good content creators? Yes, Mbavu is a better content creator than Majembe. Majembe still tries, but he's not. There's something that Mbavu has that Majembe does not have. Unacheki? So that's the reality. But do not compare them with Sebastian Sawe. That's a mother God ikikame to this marathon shit. He's amejiseti kuwa like 100 years from now wasota kuwa kibonga juu ya Sebastian Sawe. Unajua 100 fucking years from now. Dude, these two niggas.
Mwaf, unajua kuna kitu nani amefanya
Joke.
And I respect them, nigga.
nikakumbuka huyu uboi wako Huo boy wako amefanya nikakumbuka, eh?
But nah. Yeah.
Ni vile sitaki kugo into it at the moment, but kuna job sufanya, hiyo job imefanya for many years, many years. Nataka mkubonga about it. Hata at some point tulikuwa tunapigana Ian pia. Fanya for many years, done a lot for this country.
Yeah.
Unaona, it's something ishasemwa, but saa zingine ni poa pia unajisemea, unaona?
Yes.
But si unyamaza tu. And then kuna maawards hupatiana throughout the years, other people, funny funny people, watu wamefanya vitu hata haziingiani na the award they're being given, ndo wanapatiwa. Hiyo ndo kitu nani anataka ifanyike. The real people are doing the boxing na other sports, si boki pekee, wakuwe tu wako huko, then watu wanafanya for fun ndo wanapelekwa State House. State House is an official office, brother. Kama president mwenyewe aliambia kina Sakaja wache kugeuza State House base, wanaenda ku official functions, wanaenda informally.
Yeah, walikuwa wamevaa sijui aje.
Sakaja kwati amevaa mbaya, ni itu
Yeah.
But ya kawaida, but haikuwa
yetu hii ya kawaida, umevaa tu kama siku ile vile nilikuwa nimekam nimedunga, umevaa tu shati na ukadunga maybe na kakaki yako. It's smart casual.
Inaitwa smart casual. Yes.
But aliambia no, there are certain functions si ya kuvaa hivi, hii si base. Kuna functions ukienda unapiga class A business suit. Class A, si B, class A. Hiyo inamaanisha full complete, yeah, not broke, complete.
Not broken.
Then zinaendaga ni hivyo hivyo level. And that's how serious business inakuwa conducted State House. Watu wasione watu waendaga ka county. Jana kulikuwa na, juzi kulikuwa na Kirinyaga County, wameenda tu watu unaesa.
Kirinyaga.
No, hata wakiwaita ni it's a delegation going. Uboy wako kitu angefanya, angetafuta delegation ya sports people. Au, ama kama ni boxing, I organize the boxing fraternity inasema
See, a delegation of content creators. I think we have to keep insisting on that.
very true.
Those two niggas are content creators.
Angalia content. In fact kwanza, yeah,
Those two nyekas. Ni kama sisi tu. It's just that they are content creators who can take a punch.
Hatuja decide ni vile sisi
Unacheki? But those two ninjas ni kama sisi.
tukidecide kupigana tuko Kasarani
Ni content creators. Yeah.
In fact Ian,
in a few months time.
Ni content creators. See ati.
Ian, wacha nikwambie kuna
Yeah.
Eh.
competitions zina come up, hata mafans wanajua, na tutataka they play a big part of a big role in next weekend. Wache weekend. Next weekend kuna basketball. Robo na Mwaf versus Ian and Zack. Unaona? Hiyo ni kitu iko.
Shit.
Haya. Alafu after hiyo, hiyo wiki ingine.
Oh, Robo na sawa ndio utabidi ushinda these two niggas.
Si niko nawe brother. I got you.
Eh, because Mr. Gadhiga. Apa Mr. Gadhiga anacheza b-ball kweli? I think anachoma kama mimi.
Wewe, mimi niko na wewe, tulia brother.
Si ndio?
I got you.
I don't think Gadhiga kuna.
Niko na wewe, wekelea, niko na wewe.
Mi ndio mi hushikisha watu ball.
Uzuri hakuna madem.
Sasa kutadeal na hii team.
Jonge kwa madem, aongekuwa na dunga ball.
Yeah, nitadeal nao.
Unajua tumekuwa tuki practice.
Hao nitadeal nao.
Au amekuwa kitrain kisiri mwafu. But mi nakwambia relax.
Yeah.
Sisi hata tu need kutrain. Hawa tunanyoosha. So hiyo ni basketball.
Nitakuwa hapo traveling.
After hiyo game ya basketball tunaenda State House.
Yeah.
Alafu tukirudi kuna ball, football tutacheza. Hiyo itakuwa towards I think Champions League finali. Mimi na Mwaf versus tena Ian and Zack. After hiyo State House.
Tukimaliza State House.
Tukirudi another competition. Unaona?
In other words, Obinna, ile kitu unaambiwa hapa ni hiyo ofisi si ya kila mtu, na ukitaka kusaidia these, vile Mofa anataka kwamba these diggies, wewe chukua do yako. Chukua do yako ujaribu kuwasaidia ama get somebody else sports.
See, I think he's done so much for them that I don't know why he feels like he needs to do more for them.
But he looks like he still wants to do more. I don't know.
Like he's changed their lives.
Si kuna kuwaga na hiyo.
But Mwaf, eh?
Like those two, au asikwaza nani nisikie pali popote like mbavu ama anaita majembe wameongea mbaya. Obinna has changed these dudes' lives mpaka hata amwe kwenda na manzi ya moja wao. Hiyo ni chukua tu msichana.
He deserves it.
Ni bonus.
Ule kitu umenifanyia. Ule kitu umenifanyia amebadilisha maisha yangu. Like that's how much he's done for them. So I think he just needs to, alafu ye mwenyewe I think bado iko kwa na hiyo nini ya dopamine, ana need kusahau what he felt that day.
Na nanyang'anya.
He needs to get it out of his system.
Something else.
And know that no, you can't compare the two. This is different, man. These are athletes, man. These dudes are so different that ilifanya mpaka nikafikiria jo, kuwa athlete waga so hard. Try kuimagine jo una go through the stress you go through as dudes. Cheki, wife anakuguza kwa, "Ah, sijisikii. Ah, leo sijisikii." Unajua kama athlete hawezi amka tu useme sialisi, unaweza chapa Viagra. Waende wacheck blood yako, wako, strip him off all his records, ukapona. Yeah, jo, kuna vitu hawezi fanya. That's how much.
Unasema huwezi piga zile smoothie zetu.
Yeah, jo.
Zile za spinach.
Zile za spinach,
Za spinach,
In the morning lazima uchukue before
Before Ati ongeza njugu.
omelette. Before sausages.
Njugu unajua inaweza kuwa na vitu mingi hapo
Robo, kuna jua moja kunaitangwa Enzoy. Kunaijua moja kunaitwangwa Enzoy, ilikuwaga ni powder.
Mi
Yeah, unaichapa hivi, maji inakauka. So watikibala mko na Usain Bolt. Uko like, the Kenyan is blinking a lot.
He's seen enough.
Yeah, wajua ile soji mwagia maji hivi. Mwagia maji kwa macho jo. Afterwards wako like, "We need to test him." I was like, hey, we've never seen anyone with this level of performance enhancing.
So it does what? It drains all the fluids.
Mi ndamwambia huyo boy wako mwafe, kuna vitu hufanya watu ende State House, unaga ziko planned beforehand.
Yeah, jo ni. Yeah.
Una kama kuna hizi ma Kenya Music Festivals, tunajuaga zikiisha the winners wanaendaga gala, alafu wanaendaga kwa president perform.
Kwa prezo.
Hiyo ni kitu iko programmed vizuri sana.
Kwa program.
Unaona, hatujaiona mtu amewin KCSE, ame number one Kenya, top 10 wameenda State House. Unaona, so lazima tukue realistic na vitu nataka, and also we have to put the president ule yuko State House anafanya work for the country, na huyu jamaa na Ruto ule ana campaign nje, unaona, na move from one place to another.
Yes.
Forget about saa zile anaenda kufanya vitu za development per se. The person who campaigns, ule ana campaign ni tofauti na mtu anaenda kufanya official duties as per the constitution. Unaona, hiyo inaitaki ma highlight. So nani tu akue awache ku guilt trip watu, keep it real to himself. Ile fight ilichezwa, iliisha, ilikuwa poa, na nani ame move on.
On to the next one.
Kila mtu ye afanye the next thing, atengeneze another big thing.
The next thing, yeah.
'Cause hata hii fight inakuja next ya anaitwa nani, Gachau na Feed Phil, eh?
Unaona?
Those two dudes are heavyweight, but they are not heavyweights. Najua like if the two of them wakikuwa hapo, if they were put in a room na Anthony Joshua, I know Joshua is coming out. Gachau and nani are not coming out. Feed. I think, and Feed is a huge dude, but Anthony Joshua is a professional boxer. These are just, vile nilikuwa nasema, two niggas, unajua, na as two niggas hamwezi kuwa out there mkiexpect. So yeah, let's support them, but let's not make it a national responsibility. We are a third world country at the end of the day, and according to me, one of the things that pisses me off is when African leaders do handouts, because handouts can never be the solution. Let's do vitu zinafaa kuwa self-sustainable, and that's why unacheki hata nikibonga juu ya story yao, like if we were going to take them to State House for excellence, then we need to take Nyashinski for excellence. Ile kitu Nyashinski alidu jo, like damn, hiyo show ilikuwaga like it was so choreographed. 8 inaisha 11, 8 inaisha 11. The last show ilianza 8 ikaisha 11:04 because of the euphoria. But that's how much they'd done your shit.
And it was the last show.
Like ilikuwa na actors, ilikuwa na what, and he did not need any money from politicians. This dude was so confident that alikuwa na charge tickets ilikuwaga price subject to availability. Sikia hiyo design. That's a Kenyan telling you that ticket prices are subject to availability. What he was able to achieve, even as this thing was continuing, inaitwa hii event ya kina Majembe, him, he was doing his shit and it was sold out. Unacheki?
Not even once.
So whatever he was able to achieve, to mimi akiitwa na Ruto State House alafu nisikie anyone criticizing him, I'd be like, "Fuck you," because he deserves hiyo ni HSC, head of nini, commendation.
Yes.
He deserves because of that.
Yeah, state
Whatever he was able to achieve was Something that helps the music industry, because afterwards waseka sisi tukitoka hapo na tuko tunaulizana which other Kenyan artist can do this, unacheki? And now if we make it a Kenyan thing where artists are doing that, do you know how much that grows the industry? Because people make jobs and it does not rely on taxpayers' money. He did not get a single coin from a politician. Ilikuwa strictly the funds, strictly, and that's sustainable. But hii shit ya politicians funding this shit, vile akina Niko wanatoa do, yes, it's good, but at the end of the day these politicians are thieves. That money is not coming, it's coming from taxpayers, najua. So yeah.
Yeah. Mwaf, kabla we wrap up, umemention kitu poa sana for sustainability. Sawe ameenda State House. Is a sport yake hii atajisustainaje ama kuna sustainability kwa career yake?
Yes.
Yes, ata move on to the next race na ata move on to another race and hata kama ata win ama asivunje record, but he will continue racing na ata continue kutokata na dopoa.
Yes.
Sa in fact participation fee yake imeenda juu, appearance fee, ile kutokea tu akiparticipate pia pa
Yes.
Because a lot of people wanakuja because they are drawn to being in the same race na yeye.
exactly because yake, unaona. But au maboi wetu wawili tukiwape ni nini, watakuwa maboksa wapi? Si bro, that's the end. Ni content tu from hapo kuendelea. And we have so many people who are doing so many good things for this country. Kuna mwingine alikuwa ni wa darts. Kuna boy wa darts.
Yeah.
Kuna boy that majuzi, I think like 2 weeks ago.
Yeah, majuzi tu.
Yes.
Yeah, ameenda amewin international. Nobody
Eh.
Hakuwin, okay, alishinda one level, which was self-taught and everything.
alikuwa anamjua. One level, eh.
So we've had these people who are so excellent. Kumbuka udem majuzi amesign to
WNBA Madina.
WNB, Madina,
WNBA. Yes.
Madina, yes.
Excellence.
Yeah.
Unacheki? So we can't compare excellence and just participation, because hawa sengine tunawapatia participation trophy. Otherwise that fight, it was not iconic. It was not a fight that tunaweza kumbuka. They didn't even need to go to hospital. Wote wawili walienda home vizuri na wakalala tu. Najua that's not a boxing fight, but a real boxing fight unaendaga uko pale, hey! Sika majembe ko, uruaya, unajua kuruayo ile ulikuja maji moto iko, yeah, like
Oh.
Mwaf, hata ulikuwa una compare Gachau na huyu jamaa mwingine, una compare na Anthony Joshua, nikashindwa, Mwaf umeenda too far.
it's not, yeah. Zizi nakwambia, like professional athletes and
Unaona exactly, unaona hata hapa Kenya tuko na watu, tuko na heavyweight boxers wako na belt, sijui za Africa, unaona.
local, yeah, heavyweight boxes. Hata tuwezi kucompare na Madonga.
Ewe kuna uboy anaitwa nani, kuna ujamaa, kuna jamaa fulani wa hapa nini, wa hapa Dallas, Landimawe.
Madonga Sugunyo.
Huyo jamaa ni karao. Huyo jamaa ni heavyweight boxer for many years.
Na ni karao.
Yeah.
Shit, that's a dangerous dude, man.
So huyo jamaa sijui hajaacha bado boki. Ni one of the veterans sahii wa boxing. Jamaa amefight miaka mobe. Huyo jamaa hata watu wakikamua wawili, Gachau na boy mwingine wawili, 2 against 1, watanyosha huo boy. Because that boy Gachau alikuwa anacheza boki kidogo. Tumepitia zote hizo kupiga bag na nini. Then sahii ni content. Unaona hata mwenyewe atakwambia ayo ni hype tu. So nani akue wao Obinna akue serious bana tu.
Yeah, I think ni hiyo tu dopamine. I need to kunafaa kuwa na medicine ya dopamine jo.
Tufanyeni vitu serious.
Ile ukishamaliza event unaikunywa ndio uweze kuwa analyze
So.
Back to
the real things. And I hope atachukua ati tumeplay hate. This is just reality. You can't compare professional athletes and normal people. Professional athletes, man, like you have to be careful. Mcheki yule boy wa Chelsea amekuwa banned for 4 years, Mudryk. Yeah, and nani inaitwa nani?
Pogba.
Nakumbuka Pogba. Pogba ilikuwa ni dishi ama kuna kitu alidu
Pogba,
Kuna kitu hakuwa anafaa.
ilikuwa nafaa kufanya. That's how, like, we try kuimagine.
Pogba ni kula.
Sisi tunaendaga tu pahali popote uko like, mtakunywa chai, leta chai. Mandazi iko. Like saizi kabla tuanze hii show, Roba ametuletea tumedishi tu. Hatukuworry. A professional athlete will be there like, hey, what if
Watu walikuwa wanararua.
Kuna
umse anapikaga hii kitu na kitu iko banned.
Pogba ndio.
Acheki. So we can never compare the two. Let them have their fun. But nah, man. Alafu State House, man. Shit, we need to put more respect on State House. I think that's it. Kwa sasa nao unajua raia kaa Ian zinakuwaga na tape kwa pornhub.com.
Yeah.
Itataka kwenda State House.
Yeah.
As a ground break.